Ni matumaini yangu hu mzima wa afya, ndugu msikilizaji. Karibu muda na wakati mwingine katika Simulizi TZ. Huu ni mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi ya Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu. Songa nami katika mwendelezo huu uliojaa visa na mikasa ya mapenzi. Ndipo Monica alipopanda kitandani kwa kumfuata Fredi, ambaye alikuwa akionekana kama mtu mwenye wasiwasi na uoga, tena uoga wa hali ya juu, huku akiwa anarudi nyuma kwa kuogopa. Fredi, please. Vipi? Una mashaka ya nini? Eh? Monica alizungumza. Moyo wangu umeanza kuwa na wasiwasi kutokana na hayo maneno ulioniambia juu ya wazazi wako. Wanaweza kuanza kunifuatilia. Na kabla hajaendelea, ndipo Monica alikuwa ameshafika karibu ya Fredi, tena akiwa amemfuata na kumpatia kiss la taratibu lililoibua hisia mpya za kufanya kila mmoja aanze kuweweseka kwa hisia. Ndipo Fredi baada ya kupokea lile kisi alijikuta akianza kunyonya mate ya Monica, tena kwa taratibu, huku akimshikilia kiuno kwa chini. Monica alijikuta akipiga miguno, yani miguno ya ajabu, tena mikubwa mno, na kushindwa kujizuia. Monica alijikuta akidondoka chini tena kwa hisia kali zilizomzidi. Uzuri ni kwamba Monica alijieleza kwa Fredi kuwa hajawahi kufanya chochote, hivyo kwake aliona muda muafaka wa kumpa penzi, penzi la moto, mtoto wa kitajiri, ili awe wake wa maisha. Basi hapo ndipo alichukua nafasi kwa kuanza kumtomasa tomasa taratibu, huku akimnyonya shingo yake iliyoonekana imeveshwa cheni ya goldi. Alipofika kwenye matiti ya Monica yalionekana kama nyanya chungu zilizotoka shambani kuchumwa, huku ncha ya chuchu iliyosimama vyema kabisa Misri ya bamia. Basi alimvua topu yake aliyekuwa amevaa, na mara baada ya kumvua alishtuka tu baada ya kukutana na chuchu zilizosimama vyema. Basi ndipo alipoanza kuzishika. Alikutana ndani yake kama kuna vijiwe hivi, yani vibujabuja ndani ya zile chuchu. Hapo ndipo alijisemea kimoyomoyo, hakika huyu mtoto hajawahi kufanya lolote lile. Oh, cheki chuchu zake jinsi zilivyovimba. Maskini ya Mungu, leo najifaidia kwa mara ya kwanza. Haikuchukua muda, miguno ilimzidi Monica na kujikuta na kiwewe kikubwa. Alikuwa hajawahi kupata raha tena raha kama hizi, hivyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kupata raha tena. Fredi naye alijua kumwandaa barabara mpaka pale alipofika kwenye hatua ya kumvua sketi yake na kisha kupenyeza ulimi wake pembezoni mwa kitumbua chake kilichonona Misri ya kitumbua cha Mama Mbwezi kilichoonekana Kunona tena barabara na kuvutia mno. Hapo ndipo Monica alikuwa kama mtu aliyepatwa na mashetani kwa kufanya kama vile anashtuka huku akipiga miguno mikubwa. Ah, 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 oh, ah, raha tamu jamani, tamu. Asante Fredi, asante. Fredi aliendelea kumburudisha na kukonga nyoyo ya mtoto wa kike vyema kabisa. Alimburudisha hakika. Monica alizidi kuchanganyikiwa na Fredi, na Fredi naye alizidi kuonyesha ustadi wa kukibugia kitumbua cha mtoto wa kike na kukipapasa kwa ulimi kama mbwa alambavyo chakula cha mwisho. Basi Monica kwa mara ya kwanza toka kuzaliwa kwake alijikuta akifungulia bomba lake la mvua kwa hali isiyo ya kawaida. Alijikuta mpaka akitoka na machozi kwa utamu wa hisia kali, tena hali isiyo ya kawaida, mpaka akawa anamvuta Fredi tena kwa kukakamaa, tena kwa kukakamaa misri ya mtu aliyekuwa na degedege. Hivyo alikakamaa sana kiasi kwamba akashindwa kujizuia juu ya ule utamu aliyokuwa akiupata kutoka kwa Fredi. Na mara baada ya kuona hivyo, ndipo Fredi aliona huu sasa ni muda mwafaka wa kuweza kukimega kitumbua kipya kilichotoka jikoni, tena kikiwa na muonekano wa mvimbo wa hali ya juu. Kama Fredi alitambua sasa ya kwamba huu ni muda wa kuweza kukibugia vyema kitumbua kipya chenye ladha mpya, chenye mvimbo kama vile epo lililotoka kuchumwa huku likishikwashikwa kwa muonekano wa ng'avu. Basi alianza kuisugua mtalimbo wake kwa juu ya kitumbua cha Monica, na tena mtalimbo wake uliokuwa umesimama kama antena ya Azam. Kisha alijaribu kuingiza na kukuta kweli kuta imeziba mno. Hivyo akachukua mafuta kidogo ili apate kulainisha sehemu ile na kuanza tena, tena kwa taratibu, tena kwa ufundi, tena kwa utamu na mwendo wa mdogo mdogo kama Diamond. Alipiga kwa juu juu huku Monica akiendelea kuchanganyikiwa sana na penzi la Fredi. Hapo hapo Fredi, hapo hapo, taratibu. Ndipo Fredi akafosi kuingiza kidogo kidogo. Maumivu ndipo yalipoanza kwa mtoto Monica na kujikuta akipiga kelele za utamu kwa mbali maumivu. Yani ni kama mtu aliyekuwa akila pilipili na miogo, yani anapata utamu wa miogo lakini huko anapata machungu ya pilipili. Maumivu yalizidi, ndipo alipozidi kulia, yala nakufa, utamu, maumivu, naumia Fredi. Ilikuwa ni sauti ya Monica ikipiga kelele kali kuashiria maumivu hayo, na hapo ndipo Fredi akaamini ya kuwa kwa mara ya kwanza kumtoa mtoto huyu kuta za Uajemi. Kelele kali kuashiria maumivu hayo, na hapo ndipo Fredi aliona ni vyema kumaliza kwa kuvunja barabara kuta hii, yani kuta za Uajemi, kwa mwanamke aliyekuwa akimpenda toka zamani, akimtuliza vizuri huku akimpa pole na kumbembeleza. Basi Alifosi kwa moja kwa moja ili kuta ziweze kuvunjika barabara, na mara akaweza kuvunja kuta ile, na hapo ndipo maji yenye asili ya rangi nyekundu yalianza kutoka kidogo kidogo. Monica alijikuta akiwa na maumivu makali. Basi Fredi alijua tu ya kwamba sasa atakuwa na maumivu hayo, ndipo alipokuwa amechukua kitambaa kizuri na kuanza kumfuta ili kuweza kumtuliza. Pole Monica, pole mpenzi, hapo sasa ndo umekuwa. Tafadhali mpenzi wangu, pole. Alizidi kumbembeleza, kisha akamtoa kwa kumficha kuelekea chooni ili akaoge, kwani ilikuwa si mbali na chumba cha Fredi. Monica alikuwa amevalia kanga tu, ndipo Fredi akawa anamwangalia binti yule, lile sambwanda lake na shepu lake, akijisemea kimoyomoyo, do, Mungu mwacheni aitwe Mungu. Mtoto mzuri namna hii, lakini leo ameingia kwenye himaya yangu, na mimi leo ndo nimekuwa mwanaume wa kwanza kuonja tunda lake la uzima. Ah, hakika nimefaidi jamani. Ah, jamani, kweli mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa mara ya kwanza nimeonja kuvunja mwanamke, tena kwa mwanamke mwenye maisha yake safi na mazuri. Ah, mwenye kila aina ya sifa, mwenye kila kitu. Basi baada ya muda kidogo, Monica alirudi huku akionekana mchovu na kumwambia, Fredi, nimefanya hivi kwa sababu nakupenda na sipo tayari kukupoteza tena katika maisha yangu. Hilo nalitambua, na wacha nikuthibitishie ya kwamba nakupenda na mimi sipo tayari kukupoteza tena. Nakupenda kwa dhati. Ah, tena nakupenda kwa dhati. Sikuwahi kufikiria kama kweli ungeniruhusu kunipa tunda ambalo halijawahi kumegwa. Kwanza uacha nikusifie kwa kuwa mwanamke wa tofauti sana kwa miaka hii, mwanamke mwenye umri wako ambaye hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote. Hakika una kila sababu za kupewa sifa stahiki. Hongera mama. Lakini pia wacha nikwambie, kwa hadhi ulionayo, mali ulizonazo, lakini mimi leo umekubali kunipa nafasi ya kuwa wa kwanza. Ah, hakika sijui niseme nini. Mimi leo nimeanza kutoa usichana wako na kuutoa. Hakika ni heshima kubwa sana kwangu. Umewaacha wenye majumba na magari tena ya kifahari, lakini ukakubali kuwa na mimi, mtoto wa mama ntilie, kama kwenye kitabu kile tulichokuwa tukikisoma. Hakika na kuahidi, nipo tayari kwa chochote juu yako mpenzi. Nitakupenda leo, kesho, daima na milele. Kila siku nitazidi kumwomba Mungu penzi letu lizidi kukua na kunawili kama bustani ya Eden. Nakupenda kama nyota na mbala mwezi. Hakika wewe ndiwe mwangaza wa maisha yangu. Tambua nipo kwa sababu upo. Nitalienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Monica alitabasamu sana baada ya kusikia maneno matamu kutoka kwa mpenzi wake, na kisha alimkumbatia na kumwambia, mimi ni wako, hivyo nitafanya chochote utakacho. Naye Monica hakuwa na hiana, alimwambia, mimi ni wako na hili na kuthibitishia, nipo tayari kwa chochote juu yako, nitafanya chochote utakacho.
Waliendelea kupiga stori kidogo, kisha Monica baada ya muda kidogo alimuaga na kutoka, wakiwa wote wawili, Fredi akiwa anamsindikiza mpenzi wake, huku Monica akionekana akiwa na furaha, lakini kwenye ikulu yake kwa mbali alikuwa akihisi maumivu. Baada ya siku mbili, Fredi akiwa peke yake amekaa na kutulia, alijisemea kimoyomoyo tena akiwa peke yake, akiwaza kwa sauti kuwa wakati wa maamuzi magumu ulikuwa umefika, na kuna muda alikuwa akichanganyikiwa kwa sababu ya ugumu wa maisha yake na mabadiliko yaliyokuwepo kwa Monica baada ya wazazi wake kuzidi kumsumbua sana. Hivyo kuna muda ilimbidi awe mbali kidogo ili kutengeneza imani kwa wazazi wake. Hakuwa na uwezo wa kukataa kuwa alikuwa na upendo wa dhati wa Monica kwa Fredi, kwa Monica, lakini alijua kuwa alikuwa na mapingamizi mengi tena makubwa ambayo angeweza kukutana nayo kutoka kwa familia ya Monica. Alijua kuwa wangeweza kumfanya kuwa adui kwa sababu ya hali yake ya familia, lakini alijua pia kuwa alikuwa na nguvu ya kupigania upendo wake. Monica alikuwa akijua kuwa wazazi. Upande wa pili, Monica alikuwa akijua kuwa wazazi wake walikuwa na mipango mingi kwa ajili yake, lakini alikuwa tayari kuambia ukweli tena kwa msisitizo mkubwa kwa wakati wote waliokuwa wakimwambia juu ya Fredi. Alijua kuwa alikuwa amekuwa na shinikizo kubwa kutoka kwao, lakini alijua ya kwamba alikubali kuwa na Fredi. Aliweza kusema kwa dhati kwamba alikuwa na upendo wa kweli kwa Fredi na asingeweza kuwa na mtu mwingine yoyote, na alikuwa tayari kupigania mahusiano yao kwa kila hali. Walijua kuwa wanapambana na vizuizi vya familia, lakini walijua kuwa nguvu ya mapenzi yao ingeweza kushinda kila kizuizi. Baada ya muda, baada ya Monica kusema ukweli kwa wazazi wake, walikasirika sana. Walijua kuwa Monica alikuwa amejiingiza katika uhusiano wa kimapenzi na mtu ambaye alikuwa na changamoto kubwa katika familia yake, hususa kifedha. Wazazi wa Monica walijua kuwa hii ilikuwa ni hatari kwa hadhi yao, lakini walijua pia Monica alikuwa amepiga hatua kubwa. Hata hivyo, walijua watumie njia yoyote ili kumkatisha tamaa Monica na kutoka kwa Fredi. Vita kubwa ilianza pale Monica alipopata habari kuwa wazazi wake walikuwa wamemtafutia mchumba mwingine kwa ajili yake, mwanaume ambaye hakukubaliana naye tena, hakukubaliana kabisa na wazazi wake. Ingawa kwa hadhi yake kuna muda alionyesha kama kuwa nao sawa kwa kuwaridhisha tu wazazi wake, lakini alijua kuwa kwa upande wake alikuwa tayari na Fredi. Alikuwa na upendo wa dhati sana kwa Fredi na hakuwa tayari kumtupilia mbali mpenzi wake, ukizingatia alikuwa tayari ameshampa kila kitu mpenzi wake Fredi. Alikuwa tayari kupoteza maisha yake, kupoteza kila kitu ili tu aweze kuendelea kuishi na Fredi wake. Wazazi wake hawakuwa na kulijua hilo. Walikuwa tayari wakiendelea kumfosi mtoto wao Monica ili ajihusishe na mahusiano na mwanaume ambao wao walikuwa wanampendekeza. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri iliyobeba visa na mikasa. Je, Monica atakubali kutokana na shinikizo kubwa la wazazi wake? Kuna muda Monica alikuwa akionekana kama vile yupo karibu na wazazi wake kwa kuwaridhisha. Sasa je, kuwaridhisha huko atakubaliana nao kufunga ndoa na kijana huyu mpya mwenye hadhi yake Kama Monica? Songa nami muda na wakati mwingine katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Nguvu ya Mapenzi ya Dhati. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ.